Kazi nilipata huko ni ya maajabu sana.
Ya kuosha umbwa. Ni kazi gani?
Hata umbwa ni afadhali nyoka.
Aya.
Kuosha nyoka, kuikulisha, nyoka kubwa.
Kwanza pesa, nataka malipo ya kufunga hiyo pesa. Nipatie malipo saa hii saa hii. Bure my friend, sitaki nitoka hapo aanze kunipigia.
Kumbe una hela kweli.
Na hela.
Uko sawa? Ama nikununulie kwa mboga?
Haya.
Ah, niko sawa tu.
Uko sawa? Bana nunulia wajukuu wangu escort, wapaie hata viatu waende shule. Unajua nilienda mahali siku ingine nilihudhuria harusi. Nilishangaa harusi inaweza haribiwa tu kwa kitu kidogo. Unajua nini ilifanyika? Kuna mzee alikuwa amekaa. Tunaona harusi kama inaendelea. Kuna wakati wanaulizanga mpinzani. Wanauliza namna gani? Wakati ya kuvalisha pete, alafu waulize kama kuna mwenye anapi. Kuna mzee alikuwa amekalia nyuma.
Anapinga harusi hii.
Nyuma kabisa, mwisho ya kanisa, mwisho kabisa. Mzee akainua mkono. Si inamaanisha
Anapi.
Anapinga.
anapinga harusi. Juu ni hiyo nafasi ndio anapeananga peke yake. Bibi harusi akazimia. Hakuamini. Mzee mweupe kabisa ako na nywele ya white kama hizi zangu. Bibi harusi akafaint, akakimbizwa hospitali. Baadaye ama saa hiyo hiyo baada ya hapo akaulizwa, mzee sema kitu. Unajua alisema nini?
Yeah.
Hii speaker ya pande ya haifanyi kazi. Saa hiyo hiyo bwana harusi akampiga ngumi tena maajabu. Mene akamng'oa meno, meno ikaruka tu direct mpaka kwa keki juu.
Kwa pasta.
Ay, ay.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida yetu ni kama kawaida.
Kawaida.
Hivyo ndio umekuwa na watch watch hivyo.
Eh.
Nashukuru sana. Daktari yako iko wapi? Si tumenunuliwa tumepewa.
Madam, asante ya switi, lakini mimi huwa sikuli.
Ah.
Situmiangi, asante lakini.
Sawa daktari.
Pelekea wajukuu wangu wakule.
Wewe hapendi.
Mimi huo situmii so.
Kula tu. Onja basi.
Hiyo pelekea wajukuu wakule.
Wajukuu. Alafu unaitwa nani? Nikumbushe jina.
Chantel.
Chantel. Chantel mwenyewe.
Chantel.
Nimekusave Shanti. Shanti.
Eh.
Hey.
Unajua msanii anaitwa Shanti Bobo.
Hapana.
At finally umefika Kenya. Ulikuwa unalia tu unataka urudi nyumbani.
Eh.
Hey, ulisema hebu tuelezee nini ulipata huko. Uliona nini? Watu wanasema Saudia ni kuzuri, wengine wanasema ni kubaya. Wewe mwenyewe.
Ulikuwa Saudi ama Lebanon?
Kwa Qatar.
Alikuwa Qatar, alikuwa Qatar.
Oh, si Qatar.
Si Saudi, Qatar.
Tuambie tu maneno mawili matatu.
Eh.
Tafadhali.
Mi nilitoka huku Kenya nikienda huko Qatar kutafuta kazi. Kazi nilipata huko ni ya maajabu sana.
Ya kuosha umbwa. Ni kazi gani?
Hata umbwa ni afadhali nyoka.
Aya.
Kuosha nyoka, kuikulisha, nyoka kubwa.
Ukazoea tu.
Kwani Waarabu pia wanafuga nyoka?
Ndio hiyo sasa, kumbe pia wanafugaga.
We.
Sasa mimi venye nilifika huko nikakataa hiyo kazi, wakachukua passport yangu, wakaficha, wakasema lazima nifanye hiyo kazi by force by fire.
Lazima uifanye by force.
Wakanifichia vitu zangu za kurudi huku kwetu Kenya. Ikabidi tu nimefanya for 3 months, katafuta daktari ndiye akanisaidia. Mpaka sasa hadi pia walikuwa hawajanilipa mshahara, lakini kupitia daktari wamenilipa mshahara wangu. Nasikia vizuri saa hii.
Una enjoy sana.
Na enjoy kabisa.
Mzuri kabisa. Hata mimi ni furaha sana kusikia hivyo.
Eh.
Najua amelipwa double.
Vile nilikuwa nimekwambia utalipwa double. Una feel aje?
He, furaha furaha.
Double. Naambianga mtu utalipwa double, wengine wanakataa ati ni ukora. Huyu yako ilikuja aje? Uliambiwa hiyo ingine ni ya nini? Ya shukrani. Hawakuamini kama utafanya hiyo kazi.
Hawakuamini juu walikuwa wanatafuta watu lakini watu walikuwa wanakataa, walishangaa mimi nilifanya for 3 months. Sasa wakanipea double.
Uko na furaha kwichi kwichi. Furaha?
Kwichi kwichi.
Hiyo furaha ni ya nini? Ya kupata pesa, ya kurudi Kenya ama ya kuosha nyoka?
Ni ya kurudi Kenya. Ya kuacha nyoka hiyo.
Ya kurudi nyumbani pia na kupata hiyo double double, pesa double double.
Unaambia nini mwenye ako huko ama mwenye anataka kuenda huko?
Mwenye ako huko na yeye pia maybe anafanya kazi ambayo si yenye hakutarajia.
Aombe Mungu.
Aombe Mungu na pia amsaidie na pia daktari ako hapa wafike kwako mara moja.
Amsaidie.
Huo ni suluhisho, si ndio?
Anakangua.
Anagangua.
Waombe Mungu na pia hata mimi naenda kanisani.
Na amejipaka nini daktari wetu?
Daktari wetu.
But
Anaendanga church huyu. Sunday ukimpigia anakuambia niko kanisani.
Ndio, tena pasta.
Yeye na pastor wa madhabahu.
kanisa inaitwa Full Cherican Fellowship. Branch iko hapa Ruiru. Fika Ruiru kwa flyover, turn left.
Nairobi.
Nairobi.
Hapa tu hapa Nairobi hapa.
Ingilia Ruiru, wale watu wako Ruiru wanajua mahali iko.
Lakini sasa hivi tuko wapi?
Sasa msichana, ile kitu
Hapa ni Busia ama ni wapi?
hapa ni Mumias.
Hii kaunti inaitwa aje?
Hii ni Mumias.
Huku ni Kakamega bado.
Kakamega.
Oh, si Mumias hapo.
Kakamega imepakana na kutoka Kakamega unaingia?
Busia hapo chini kidogo. Sasa kutoka hapa mpaka Busia ni pesa tu kidogo 150.
Kakamega. Unafika Busia.
Unafika Busia.
Nasinga. Nasinga ni wapi?
Huko huko chini huko Busia.
Oh.
Sasa ile kitu huwa na advice mtu, ukitoka hapo ukienda ng'ambo, tafuta maombi na utafute na kinga.
Kinga.
Kama si maombi, tafuta maombi alafu ongezee yatakuramba.
Kinga.
Utafika huko ufurahie kupanda ndege ufike huko ni kama yani ufikirie uko hell.
Hata maombi tu inawaka. Inategemea.
Wewe ulikuwa unaona ni kama uko mbinguni, uko jehanamu. Jehanamu ama mbinguni?
Jehanamu.
Mbinguni.
Wapi ndio kuzuri? Wapi ni kubaya?
Jehanamu.
Kwa hivyo ulikuwa jehanamu hiyo miezi 3 ya nyoka hiyo.
Acha tu.
Ulikuwa unangoja asubuhi ifike ifike.
Haifiki.
Usiku haifiki.
Haifiki jamani.
Usiku mrefu.
Unaona, umesema unaitwa Chantel, eh? Wale watu wote wameenda ng'ambo kazi. Wakipitia kwa mkono yangu nikawawekea kinga, wanaenjoy maisha. Kuna Mtanzania fulani nilimsaidia, anapelekewa maji kwa bafu na boss.
Oh.
Boss ndiye anampikia, yani amemchukua kama mtoto wake. Na mshahara anapewa mapema, yani mapema. Tarehe 25 ameshapata mshahara. Kama watu wengine bado wanalia, yeye ameweka kwa mfuko. Yani bosi anasikianga tu, yani amulipe mapema sana, anamuongezea na singine na singine, na anafanyiwa shopping. Wewe ulienda huko ulifanyiwa shopping kweli?
Hapana.
Ulikuwa unakaa aje?
Nilikuwa nakaa kama mfungwa. Huko hapana.
Hutaki tena kabisa.
Ah, sitaki.
Utarudi?
Ah ah.
Amekataa. Amekataa hawezi enda.
Unaweza enda. Naona uko na roho ya kuenda bado.
Lakini anaogopa.
Pesa umelipwa tapo, kuna haja uende. Fanya biashara. Unataka kufanyia nini?
Pale nilikuwa nataka nifungue kabotiki.
Boutique.
Kanguo
Na viatu.
Niko hapa kukusaidia.
na viatu.
Tafadhali.
Tunaweza fungua pamoja. Na mimi niko na hiyo roho.
Usinifi.
Ah.
Sana. Hautafungua boutique.
Hata fungua. Na mimi nilikuwa nataka tufungue na yeye.
Aje partnership ama? Sijui mfile mtaelewana.
Unaona aje?
Iko sawa.
Nategemea.
Uko sawa?
Siko fit. Niko sawa hiyo.
Ati uko sawa? Unafikiria hiyo pesa umetoa na mahali umeweka haiko safe.
Ah.
Hiyo pesa ulitoa asubuhi, umepatia boyfriend yako akuwekee. Unajua ako wapi saa hii?
Hapana.
Kuanzia asubuhi ni mteja ama ako on.
Alikwambia simu imewekwa wapi?
Mliongea jana, ukaenda uka withdraw ukampatia akuwekee. Yaani unaamini boyfriend kuliko wazazi.
Ndio.
Na ako wapi?
Sai vile tunaongea hivi.
Sijui.
Simu yake.
Simu ukipiga hapatikani.
Na uko tu sawa.
Niko sawa juu namwamini.
Ako Nairobi saa hii.
Hey!
Kwa hivyo ashafika Nairobi.
Pesa zimekunywa maji.
Ala.
Ah, aki daktari useme hivyo.
Pesa zako zimekunywa maji, my friend.
Ha?
Ai.
Boyfriend ameenda na pesa. Hata upike wiki mzima hutampata.
Sasa daktari utanisaidia aje?
Ndio uamini, hata sitakusaidia kwanza. We piga simu wiki mzima uone kama atapatikana utaniambia, kama hatapatikana utaniita nikusaidie. But mahali yako naenda kusifunga, asitumie pesa yoyote hata shilingi moja.
Asante sana.
Ako tu sawa. Pesa ukitoka nayo ng'ambo inafaa uweke wapi?
Kwa bank ama kwa account ama ibaki kwa simu.
Na nani inafaa uamini kuliko mtu yeyote yule?
Mzazi.
Naamini boyfriend mpaka unajua unaweza kumwamini but usimpee pesa.
Pia kuna wazazi wengine wabaya. Kuna mzazi pia unaweza pea pesa aanze kufanyia mambo yake juu ni mtoto wake.
Ai, ni msasi yeye ndiye amekulea. Afadhali msasi akule kuliko boyfriend na akimbie nayo.
Kuliko boyfriend.
Kwanza sasa hivi tunaongea hivi ako kwa bar.
Ai.
Anakunywa hiyo pesa.
Anaonjanga? Sasa yako kwa Tusker. Anakunywa Tusker FC.
Najua alikuwa chai ona pesa kaya, ameona ni kama ni maajabu. Hata wewe before uende ng'ambo, pesa yako mingi ilikuwa yenye umewahi ni ngapi? Kabla hujaenda ng'ambo.
Watu ni 1,000.
Mwenyewe huku ushago pesa hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna kazi.
Na hakuna kazi.
Ukitaka kupata kama 1,000 unafanya aje ama unatoa wapi? Ni kuuza labda kuku. Mtu anauza kuku ama auze nini? Ama mbuzi. Na wewe huna mbuzi. Utauza nini ndio upate?
Kuna kuku.
Niko na kuku.
Kuna kuku wangapi sasa?
Sasa niko tu na 5. Niliuza ndo nikapata fare ya kwenda huko, nikakaa nikapata hiyo passport ya kwenda huko ng'ambo.
Na kuku.
Nilikuwa nafikiria nitapata pesa yani mingi ninunue kuku nyingi sana, lakini vitu zikaenda vice versa.
So pesa zake nafaa nikusaidie kwa haraka sana. Hata hukuwa umeniambia. Unajua hiyo ndio ingekuwa issue ya kwanza kufika hapa. Lakini sipendangi mtu kuficha ficha.
Hapo kama hakuwa ameona, yani amejua.
Mimi nikienda
Alikuwa anajua pesa iko safe.
Mimi nilikuwa sijui jamani.
mahali
Nilikuwa sijui.
na nipate kuna shida huwa sitoki hapo bure. Ningenyamaza tu na niende, unaona baada angeanza kunifuata akinipigia simu. Shida ingine, unaona hiyo mimi mwenyewe nimekuchambulia. Hukuwa unajua pesa zako ziko safe ama wewe umepiga tu simu ni mteja ukafikiria imeisha moto. Shida ingine ungependa nikusaidie kabla sijatoka hapa? Sitaki nitoka hapo anza kunipigia simu ngerr ngerr ngerr.
Hakuna.
Hapana, nakuanga busy.
Hakuna.
Hakuna shida ingine umekataa.
Hakuna.
Hakuna, ni hiyo tu.
Uko sure?
Niko sure.
Sisi
Labda hakuna.
muulize vizuri. Kuna kitu unaficha madam.
Ama ni kamera. Tutoe kamera, si ndio?
Ama unaogopa watu, unaogopa watu.
Tufiche kamera ama unaopa watu?
Hapana, sina, hakuna shida ingine.
Watu kukusikiliza.
Hutaki mtu ajue shida yako.
Hapana, hakuna shida ingine, yani ni sina shida ingine apart from hiyo ya pesa zimeenda.
Ama
Hiyo.
na uko sawa kabisa. Unajua mwingine angekuwa ametoa nguo. Haushtuki. Ama uko na zingine mahali.
Sishtuki. Si unajua umesema utazifunga, sasa siwezi shtuka.
Ati nani amesema lazima nifunge? Si lazima juu hujanilipa hata.
Anakuaminia, anakuaminia.
Nakuaminia, nakuaminia, nakuaminia.
Unless utatoa kitu. Hiyo kazi sifa.
Lazima, lazima, lazima nikutolee kitu.
Hiyo hiyo ni mada naongea hivi. Hiyo ni mada.
Hata sijui.
Hiyo si mada.
Amjui.
Hiyo si mada.
Ni mamako anataka pia asaidike.
Huwezi ita mada nimsaidie.
Hapana, hapana, hapana. Hao ni watu wa kijiji wanatoka huko chini.
Anaongea nini hiyo? Anaongea nini huyu mama?
Anasema umsaidie.
Anataka kusaidika.
Nataka nikusaidie. Hata mada anasema nikusaidie na wewe hutaki kusema. Shida ingine yenye ungependa nikusaidie. Kwanza pesa nataka malipo ya kufunga hiyo pesa. Nipatie malipo saa hii saa hii. Bure my friend, sitaki nitoka hapo aanze kunipigia.
Kumbe una hela kweli.
Na hela.
Uliuza nini ndio ukapata hii?
Hii ni baadhi ambayo hiyo mshahara wangu sasa ile ambayo niko nayo kwa mfuko sasa. Naona tu nikupe. Zingine bado ziko kwa bank. Tatu.
Ziko ngapi?
Hii
Ni pesa ngapi hii?
5,000.
Eh? Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Ndio.
Ya Kenya ama ya Uganda hii?
Hii ni ya Kenya jamani.
Umepewa mshahara.
Sionyeshe watu bwana, wanaweza kunifuata wanifahamie, unajua. Pate ele. Uko sawa? Ama nikununulie kwa mboga?
Umebaki na kitu kwa mfuko kama haya?
Ah, niko sawa tu.
Uko sawa? Bana, nunulie wachukuu wangu escort, wapaie hata viatu waende shule.
Mimi
Ama upaie mate sukari, naona ana haezi furahia tu niende na pesa yote namna hii.
Na.
Ambia mate daktari ame.
Na mimi
Na wewe tena John. Hiyo nunulia mate sukari, ambia
Nitamnunulia, nikitoka tu hapa naenda kumnunulia.
daktari amesema
mimi sipewi.
mtaelewana ama muombe kidogo.
Aniombe kidogo.
Ambia mate daktari amemnunulia sukari.
Sawa daktari.
Nisitoke aseme oh, akushike nguo na kumbe hauna pesa ingine. Kwambie nipee pesa. Najua nilienda mahali siku ingine nilihudhuria harusi. Nilishangaa harusi inaweza haribiwa tu kwa kitu kidogo. Unajua nini ilifanyika? Kuna mzee alikuwa amekaa. Tunaona harusi kama inaendelea. Kuna wakati wanaulizanga mpinzani. Wanauliza namna gani? Wakati ya kuvalisha pete, alafu waulize kama kuna mwenye anapi. Kuna mzee alikuwa amekalia nyuma.
Anapinga harusi hii.
Nyuma kabisa, mwisho ya kanisa, mwisho kabisa. Mzee akainua mkono. Si inamaanisha
Anapi.
Anapinga.
anapinga harusi. Juu hiyo nafasi ndio anapeananga peke yake.
Mm.
Bibi harusi akazimia. Hakuamini. Mzee mweupe kabisa ako na nywele ya white kama hizi zangu.
Mm.
Bibi harusi akafaint, akakimbizwa hospitali. Baadaye ama saa hiyo hiyo baada ya hapo akaulizwa, mzee sema kitu.
Mm.
Unajua alisema nini?
Eh.
Hii speaker ya pande ya haifanyi kazi. Ati hii speaker, unajua kuna speaker za kutoa sauti.
Ne.
Kuna alikuwa amekaa karibu na speaker ingine hapo ya kutoa sauti, ati hii ya huku haifanyi kazi.
Eh.
Hiyo ndio pingamizi alikuwa nayo.
Unajua bwana, hiyo ndio maoni alikuwa nayo.
Kwa hivyo si maoni ya pete wenye harusi
Saa hiyo hiyo bwana harusi akampiga ngumi tena maajabu. Meno akamng'oa meno, meno ikaruka tu direct mpaka kwa keki juu.
kwa pasta.
Ai, eh.
Yaani hiyo meno sijui ilikuwa si ni drama.
Daktari, ni ukweli.
Sasa wewe unaweza kata keki yenye iko na
Yeah, meno ikaenda kwa keki.
Ilikimbilia tu kwa keki mbio.
meno. Yaani unaweza kata keki yenye iko na meno juu ya mtu. Hiyo harusi inamaanisha inafanya nini? Imeisha hivi.
Wewe unaonaje?
Eh. Hiyo harusi ndo iliisha hivyo.
Kenya kuna maneno. Sasa ndio nilikuwa nashangaa huyu mzee.
Mm.
Mbona hii vitu hakusema baadaye ama mapema?
Mm.
Koche masaa ya kupinga ndiye anasema hiyo vitu.
Anainua mkono jamaa.
Na tena nini ilifanyika mpaka meno inaenda kuanguka kwa keki juu?
Hey. Eh.
Kenya kuna maneno lakini sio bure.
Ndio.
Inamaanisha kuna mchawi alikuwa kwa hiyo kanisa hakutaka harusi ifanyike.
Mm.
Sasa ni kitu tu ilitokea tu kupitia kwa huyo mzee.
Mm.
So kwa hii wakati ya sasa mambo inafanyika, hata wewe mambo ulipatikana nayo ng'ambo huko ikuwa kawaida.
Mm.
Kuna mtu hataki ufanikiwe. Kuna mtu mahali hataki hata venye alisikia hiyo pesa umepata, ndio maana ameenda amekoroka maneno, hiyo jamaa toroke na hiyo pesa.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini nitakusaidia.
Mm.
Usiwe na wasiwasi. Hii pesa yenye umenipatia naona uko na roho mzuri.
Mm.
Naenda kukusaidia. At least siku ingine najua utanipea kubwa. Kama anaweza nipea 5,000 John. Na kuna mtu nilimsaidia akapata 1 million alinipea 50 bob.
Eh, eh.
Hiyo kitu daktari hawezi sahau.
Sijai sahau. 50 bob.
Hiyo huwezi sahau.
Pia mimi nilisaidia mtu akapata ngapi?
Nimesaidia mtu. Ananiambia 10% ya 1 million ni 50 bob.
45, 60.
Na amesoma.
Ati acha. Alisema hiyo daktari enda kula ndizi. Yaani mimi anaona mimi 50 bob kwa 1 million, hata ukiuliza wamama hapo nje watakwambia 10% ya 1 million ni 50 bob.
Ni ngapi?
Hapana.
Ni ngapi?
Ngapi wewe umeenda kwa shule?
100K.
Yeah, 100K.
100,000. Yaani ananipea 50 bob.
Sio 10K kama wengine wanasema hivyo.
Ah, kuna mwingine mahali aliniambia 10,000, 5,000 alisema.
5,000.
Hey, mtanionyesha maneno.
Eh?
Sasa madam, nimeshukuru. Hiyo ndio kazi naenda kukufanyia saa hii.
Asante.
Hiyo pesa naifunga, atakurudishia mwenyewe, aseme nimekukosea, akuombe msamaha, umsamee, ana ubaya. Nimekwambia kuna mchawi mwenye amefanya hiyo maneno ndiye ifanyike. Na mchawi pia atakuja kukuomba msamaha, utaamini. Pesa ikisharudi, mchawi pia atakuja kuomba msamaha, na unipigie simu niambie nimeona. Sawa sawa.
Ndio daktari.
Nimeshukuru sana. Barikiwe sana. Na ngojea good news.
Ndio sana.
Sawa.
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 Ah, bye bye.
Bye.